Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa wa hatua ya awali kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Djibouti sambamba na Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakuwa ugenini wakicheza dhidi ya asasdjabouti Football Club kutokea katika nchi ya Djibouti, ambapo tunashuhudia mchezo huu kwa upande mwingine utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo asasdjabouti ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji wa mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Basi kwa upande mwingine tunaona ni mchezo wa mkondo wa awali ambapo Yanga Sports Club wanaanza kampeni yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu, kama ni mwana Yanga Sports Club na unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya asasdjabouti Football Club, embu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaitakia Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi? Tuambie hapo eneo la comment. Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako ambalo unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu Yanga ni wawakilishi kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania katika michuano hii mikubwa ya kimataifa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaonyesha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeshawahi kukutana na klabu ya soka ya asasdjabouti, mchezo uliochezwa tarehe 22 ya mwezi wa 7 2015, na mchezo huu uliweza kumalizika ukiwa ni mchezo wa CECAFA Kagame Cup. Basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club walishinda kwa bao 3-0. Kwa hiyo tunaona Yanga kwa sasa wanakwenda tena kukutana na asasdjabouti, ambapo ikumbukwe asasdjabouti wameweza kufuzu kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya pale nchini Djibouti, ambapo tunashuhudia asasdjabouti walicheza mechi 16 wakishinda mechi 12, wakidraw mechi moja na kupoteza michezo mitatu. Na asasdjabouti walifunga magoli 40 huku wao wakiruhusu mabao 13, kwa maana kwamba goal difference kwao ilikuwa ni mabao 27. Walimaliza na alama 37 msimu uliomalizika wa ligi kuu ya pale nchini Djibouti. Kwa hiyo tunaona Yanga wanakwenda kukutana na timu ambayo imefanya vizuri katika nchi ya Djibouti, lakini kumbuka Yanga ndiyo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya asasdjabouti kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa Aboutwalib Mshery, ambapo golikipa huyu tunaona licha ya kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini bado hajawa fiti, ni kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo ameanza mazoezi lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa katika ile milingoti mitatu. Lakini mchezaji mwingine ni Makudubela Skudu, ambapo Makudubela Skudu ameweza kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Afrika ya Kusini. Hii ni kutokana na mchezaji huyu passport yake kuweza kujaa. Kwa hiyo ameenda ku Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kushughulikia vibali vyake, kisha mara baada ya hapo akikamilisha taratibu zote atarejea nchini Tanzania. Nikumbuke Makudubela Skudu aliumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Makudubela Skudu ataenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini mchezaji mwingine wa Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kiufundi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Gift, ambapo ni beki wa katikati. Tunaona kwa upande mwingine bado hajaweza kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kutomshawishi kocha kwa kiwango chake ni Dennis Nkane, bila kumsahau mchezaji wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Kibwana Shomari ambaye naye pia bado hajaweza kuwa sehemu ya mipango ya kocha Miguel Gamondi. Nenda eneo la comment tuambie kwa upande wako kukosekana kwa nani ni pengo kubwa zaidi. Shuka eneo la comment hapo kadondoshe maoni. Asante, bye bye.